Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima bukheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida yetu ni furaha na bashasha kuwa naye si mwingine ni shekhu wetu Sh.Suleiman, ambaye katika vipindi vilivyopita viwili vilivyopita ameweza kuongelea kuhusiana na akhlaq, faida za akhlaq. Na katika awamu ya kwanza siku ya leo insha Allah, mpenzi mtazamaji, tutaweza kuangazia kwa nini mitume wawe na akhlaq nzuri, na pia tutaangalia mifano ya akhlaq nzuri za mitume. Usichoke kuwa nasi, zidi kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uzidi kufaidika. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tumai mzima Sheikh, karibu tena siku nyingine.
Alhamdulillah, tunashukuru huku kwako. Naam, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Bismillah,
Ahsantum sana dada Haifa kwa kunipa fursa hii tena.
karibu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala khairi khalqihi nabiyyi Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, swala hili baada ya kuangazia yani akhlaki nzuri kwa ujumla na kueleza faida zake, nilionelea ni bora yani kujadili akhlaki nzuri ya mitume na ni kwa nini mitume wana akhlaki nzuri.
Ndiyo,
Kisha tuangazie baadhi ya akhlaki walizokuwa nazo mitume ili tuweze kufanyaje kuwaiga wao katika kutekeleza nini mambo kama haya ya maadili.
ndiyo.
Ama kwa hakika napotaja mitume ni kwamba inafungua yani wigo mpana wa watu wengine ambao ni viongozi. Unaweza kuwa wewe ni kiongozi, ima ni kiongozi wa nchi au ni kiongozi wa eneo, kata, mkoa, na wewe ni kiongozi pengine kazini, wewe ndio manager, mkurugenzi.
Naam,
Na uongozi kwa ujumla inabidi tujifunze kwa mitume ambao wao walikuwa ni viongozi wa watu wote, walikuwaje vile na ni kwa nini wao walipaswa kuwa na maadili mema.
naam, kweli.
Ala kulli hal, tuliwahi kutaja kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa akiangalia katika waja wake ambaye ana maadili mema zaidi katika kila zama, akamfanya yeye ndo nani?
Mtume
Ndo mtume katika zama zile. Na hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na maadili mema kumshinda mtume wa zama zile, na haiwezekani.
kweli,
Hii inaonyesha kitu, inamaanisha ikiwa wewe ni kiongozi, inafaa ukuwe wewe ni mfano mwema katika wale unaoongoza, na hawafai wale unaoongoza wawe ni bora kukushinda wewe katika mienendo na maadili.
ndiyo kweli, unafaa uwe umewapita.
Huo umewapita. Kwa nini? Mfano leo mtume ametumwa mtume, lakini hana maadili mema, si msema kweli, mfano ni mtu wa janja janja, anadanganya.
Kweli, haiwezi chaguliwa.
Sawa. Ni kwa nini mtume asiwe na sifa hii? Ni kwa sababu ikiwa mtume atakuwa ni mtu muongo, hakuna mtu atakayefanyaje, atakayemfuata.
Hakuna.
Manake hii leo mfano watu waambie kwamba nyinyi mmefaradhishiwa swala, alafu kesho tukianza kuswali aseme jamani, kuna watania, basi uongo nanyi msitaniwe.
Ndio, hakuna mwenye atamwamini,
Sasa kesho mtume akituambia chochote kingine hatuwezi kufanyaje?
hatuwezi kumwamini.
Hatuwezi kumwamini. Kwa nini? Tutasema tutajuaje anasema kweli?
Kweli, anasema uongo.
Huenda leo pia anafanyaje? Anasema uongo, anatutania, anafanya mzaha. Sasa ikiwa mtume atakuwa na upungufu wa maadili hawezi kufuatwa. Kwa hivyo ni wajibu kwa mitume kuwa na maadili mema, kuwa ni watu ambao hawakosei. Ndio maana sisi katika itikadi zetu tunaamini ya kwamba mitume wote hawakosei, mitume wote hawakosei na hawezi kukosea, kwa sababu mtume akiteleza mara moja ndo basi ameamrisha watu wasifanye dhambi, yeye mnamkuta kesho anafanya dhambi, basi hakuna mtu atakayefanyaje.
Hawakosei. Kweli. Atakayemfuata.
Na uongozi unafaa uwe vivyo hivyo. Ikiwa wewe ni kiongozi unasema tusichukue hongo, isiwe wewe ndo wa kwanza unachukua nini?
Unachukua hongo.
Watu wakija na miradi yao wanakuambia sisi tuna mradi fulani na nini, unaambia hebu leta kitu kidogo. Alafu ukitoka nje unasema sisi tunapambana na ufisadi. La,
Na wakati unachukua hongo nyuma. Ndio.
wakati unachukua hongo, unaona, unasema mimi napambana na ufisadi. Ufisadi upi wewe? Wale jamaa wadogo wadogo wanaofanya ufisadi mdogo mdogo unapambana nao, lakini wewe unakuwa mfisadi wewe mwenyewe ni namba moja. Watu hawawezi kubadilika.
Kweli.
Kwa hivyo kiongozi inafaa awe ni mtu ambaye ana maadili mema. Ukiwa na maadili mema, wengine wote watakufuata. Sawa? Ikiwa wewe ni huchukui hongo, Na watu wanakuona kwamba wewe ni mtu strict katika kupigana na mambo haya ya corruption, basi na wenyewe pia watanyooka katika maadili yao.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ikiwa wewe unachukua na wale wenzako wa chini pia hawawezi kufanyaje? Hawawezi kuacha. Kwa hivyo ni muhimu zaidi ilikuwa kwa mitume kuwa na nini? Na maadili mema, wawe ni watu wa kweli, wawe ni watu waaminifu ambao wakitoa ahadi wanatimiza.
Maadili mema.
Hii yote na viongozi wajifunze kutoka hapo. Mfano Nabii Allahi Ismail alayhi salam, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratu Maryam, anatupa sifa yake moja, anasema alikuwa ni mwaminifu mwenye kutimiza ahadi. Katika kutimiza ahadi, wanazuoni wanatuambia alimsubiri mtu aliyeagana naye, akasema sisi tutakutana sehemu fulani. Nabii Allahi Ismail alisubiri kwa mwaka mzima sehemu hiyo hiyo, akimsubiri yule jamaa aje, kwa kuwa ameagana naye, akaketi mwaka mzima, japokuwa hakuja jamaa. Unaona, hii inaonyesha kiongozi ni mtu ambaye akitoa ahadi anafanyaje?
Atimize.
Atimize. Si kama zile ahadi ambazo zinatolewa, kuna picha zina trend.
Naam.
Unasema mmoja siku moja alipotaka uongozi, Mboya hama mbwa mwitu, alipotaka uongozi akawa anahutubia kondoo, anasema inshallah mimi mkishanipa kura nitakuwa vegetarian kuanzia hiyo siku, nitakuwa nala nyasi mimi, nala matawi matawi, mambo ya kula nyama nitaacha.
Nitafanya hivi na hivi. No.
Hizi ni ahadi za uongo, ya kwamba yeye hawezi akabadilisha nini ada yake aliyokuwa nayo, umbile lake, asili yake ni kula nini?
No. Maana asili yake ni kula nyama.
Nyama. Sasa viongozi tuko nao siku hizi, kwa bahati mbaya wanatuahidi hivyo ya kwamba mimi mkishanichagua nitakuwa kitu fulani. Wewe maadamu unamjua huyu kiongozi kuanzia jana na juzi hakuwa kitu hicho, siku ambayo utamchagua hawezi kubadilika.
Hawezi.
Sasa lakini mitume walikuwa vipi? Walikuwa wakitoa ahadi wanafanya nini? Wanatimiza.
Wanatimiza
Angalia Nabii Allah Ismail amesubiri kwa nini? Mwaka mzima, kwa kuwa ameahidi ya kwamba tutakutana sehemu fulani, amekwenda ameketi yeye.
kwa mwaka mzima.
Sasa hii ni funzo kwa viongozi.
Ndio.
Na jambo la pili ni subra, kusubiri. Tunaona Nabii Allah Ayub wanasema alipofika miaka 70 alipatwa na ugonjwa, alipatwa na mitihani mingi Nabii Allah Ayub alayhi salam, lakini alifanya nini? Alisubiri. Alipatwa na ugonjwa, unaambiwa mwili mzima ulikuwa na ugonjwa kiasi kuwa alikuwa amefikia sehemu anatoa mpaka harufu, watu wakimkimbia Nabii Ayub. Iliyosalimika ni ulimi wake tu na moyo. Anasema alikuwa akitumia katika kumtaja Mwenyezi Mungu, kufanya dhikri ya Mwenyezi Mungu, lakini akawa ni mwenye kufanya nini?
Ndiyo.
Mwenye kusubiri. Mkewe siku moja alikwenda kwake akamwambia, vipi, si umuombe Mwenyezi Mungu akutatulie matatizo haya? Alimjibu vipi? Akasema, mimi Mwenyezi Mungu amenipa neema kwa miaka mingapi? Miaka 70.
Ndiyo.
Ileo hata haijafika miaka kadhaa mimi nianze kukimbia, mbona nisiwe mja mwenye kushukuru na mwenye subra? Hii inaonyesha ni nini? Level ya subra.
Maana ule ulikuwa ni mtihani wake naye Mwenyezi Mungu amempa.
Amempa yeye. Sasa ikiwa tunajifunza chochote kutoka kwa manabii ni kwamba ndio binadamu hauwezi ukaishi miaka yako yote ukawa una raha tu,
Lazima kuna shida.
kuna shida, kuna na mitihani, lakini inachotakiwa katika nini wakati unapitia mitihani ni kuwa nini?
Kuwa na subra na kuwa mvumilivu.
Kuwa na subra. Mara nyingi mimi na wanafunzi wangu niliwahi kuwafunza madrasa na nini, mara nyingi huwa wakioa ama wakiolewa huwa wananiambia tupe usia, sisi unatuhusia tuweje katika ndoa ili ndoa ifaulu na nini na vitu kama hivi. Naambia usia wa kwanza ni katika ndoa inabidi uwe na nini?
Na subra.
Na subra, kwa sababu usipokuwa na subra kesho mtaachana,
Kweli.
kwa sababu nyinyi kwanza ni watu wawili tofauti,
Mmekutana, si kwamba mmeishi pamoja.
mmekutana. Sasa mimi kama mume na mienendo yangu na maadili yangu, mimi ni mimi, mimi si wewe, na wewe kama mke una maadili yako na ulilelewa pia katika mazingira tofauti na mimi.
Kweli. Ndiyo. Nililelewa mimi, ndio.
Wanazuoni wanatuambia Ambao ni waliobobea katika elimu na fani ya saikolojia wanasema hakuna hata ndugu wawili waliolelewa na mzazi mmoja. Yaani inaweza kuwa sisi ni mandugu lakini wazazi wetu ni tofauti.
Lakini tumelelewa. Ndio.
Unauliza vipi hata yule aliozaliwa na baba mmoja na mama mmoja? Wanasema ndio. Tunaweza shirikiana kwa baba na mama kwa kutuzaa, lakini wazazi wetu wakawa tofauti katika kutulea. Na ni jambo ambalo ukilahidh ni sawa. Mfano mimi na watoto wawili sasa hivi. Yule mtoto wangu wa kwanza nilivyomlea alipokuja na nini, kuna vitu vingi nilikuwa sijui,
Ndio.
sio? Nikajifunza kwa mtoto huyu wa kwanza. Kwa hivyo yeye amelelewa na nini, malezi tofauti. Huyu wa pili amenipata, kuna baadhi ya vitu najua, sio? Kwa hivyo malezi anayopata mtoto huyu wa pili sio malezi aliyopata mtoto huyu wa kwanza na watatu vile vile.
Wa kwanza. Ndio.
Unaona, na kila miaka inapozidi kwenda malezi huwa yanatofautiana.
Ndio.
Mfano unakuja kukuta wazazi wetu sisi walikuwa wakitupiga sana, lakini inapofika kwa wajukuu wao ameshabadilika, ni mtu tofauti kabisa.
Sana. Wanabembeleza. Ni mayai.
Unaona, ni mtu tofauti mpaka huwezi kuamini.
Naam. Na ikitokea wewe mzazi ndio umemgusa,
Aha, unaambiwa vipi?
kitakupata pata.
Aha. Sasa ni kwa kuwa binadamu siku zote anabadilika.
Naam.
Kwa hivyo hata ndugu wawili wenye baba mmoja na mama mmoja ni watu wawili tofauti. Kwa nini malezi yao yamefanyaje? Yametofautiana. Sasa imempata mzazi ana experience zaidi, imempata mzazi anajua baadhi ya vitu zaidi, asifanye hivi afanye hivi.
Naam.
Utapata kwa mtoto wa kwanza ilikuwa ni hivyo, mtoto wa pili amebadilika kidogo. Kwa hivyo watu wawili huo ni watu tofauti, sawa?
Naam.
Iwe sasa ni watu wa nyumba moja. Sasa huyu ni mke wako, umemtoa katika sehemu mbali kabisa, anaweza kuwa hata ni jirani yako, lakini wazazi waliomlea si wazazi waliokulea wewe. Mazingira na changamoto ulizopitia wewe si alilopitia yule. Kwa hivyo inabidi mkae muwe na subra, yeye akusubirie na wewe umsubirie katika baadhi ya vitu. Ila subra ikikosekana, ndoa inafanyaje?
Na ndio maana utakuta ndoa nyingi siku hizi subra imekosekana, haswa ndoa changa, watu ambao labda wameoana juzi, haswa ukiangalia hii miaka kuanzia 30 kurudi hivi, kwa sababu naamini yule ambaye labda ako na 30 kuendelea, angalau pia akili yake huwa iko more matured enough kushinda huu mwenye ako bado kwa teens.
Inavurugika. Subra imekosekana. Naam.
Na utakuta wengi mwanamume ako 29 ama mke ako 22, wanapooana unakuta kunakuwa na kusumbuana pia haikosi. Subra inapotea kwa sababu wakiangalia kuna yale matarajio yenye mtu umetarajia.
Naam. Na matarajio haya huwa mara nyingine yanatengenezwa kwa msingi ambao ni msingi potofu.
Naam.
Unajua katika jamii zetu, nitagusia hili ingawa iko nje ya mada kidogo, kama utaniruhusu.
Naam.
Swala hili mfano unapokuja kuoa ama kuolewa, sisi ni tofauti na wazazi wetu.
Ndiyo. Naam.
Kipindi kile mzazi wetu wanaletewa, wanaambiwa, mtoto wangu mbona mpaka sasa hivi umekuwa mkubwa na nini, mimi na mtoto wa kike kule, na maisha yanaendelea.
Yanaendelea.
Lakini sisi tuna dating stage ambayo hii tupende tusipende, japo tutasema ni haram, haifai na nini, ipo katika jamii.
Kweli.
Sasa stage hii mara nyingi watu huwa wanaishi maisha ya uongo, hawaonyeshani tunapoita the true colors.
Kweli. Makucha yao. Ndiyo.
Aha, kila mtu ameficha. Utapata mwanamke amerudi chini na mwanaume anafanya kila aliwezalo ili amridhishe tu yule mwanamke ampate aingie ndani. Utapata hata kama hana pesa, akiambiwa mtu fulani bana, mimi leo nahitajia kitu fulani, atakwenda ako radhi ya kope akufurahisha,
Ndiyo. Ndiyo.
ambayo yani maisha na setting ya uongo.
Wanaishi maisha ya mitandao tuseme, hawaishi maisha halisia.
Aha, halisi.
Ndiyo.
Sasa kipindi ambacho anakuja katika ndoa, unajua ndio hivyo binadamu walivyo, akishawinda akishapata, sasa anakuwa yeye mwenyewe, anakuwa sasa na ukweli wake ule.
Ndiyo.
Kipindi hicho akimwambia sijui nataka kitu fulani, chamwambia sina pesa, nitoe wapi? Naona hapa niko na nini.
Na wakati kitambo alikuwa nayo, wakumwambia dakika tishakuja.
Aha, naam. Sasa huyu mwanamke amekuja anatarajia kwamba mimi kila nitakapoitisha nitapata.
Ndiyo.
Akitarajia kwamba huyu nitakachomwambia atafanya, lakini anakuja anapata la si ukweli wake.
Naam. Ni tofauti.
Sasa hapo inabidi afanye subra ili amjue huyu jamaa ukweli wake ni upi, huyu jamaa ni mtu wa aina gani, ambao kipindi hiki kinafaa kiwe ni kabla ya ndoa. Kabla ya ndoa mnapochumbiana, inabidi muwe mnaonyeshana, mnadhihirisha ukweli. Inabidi umwambie kwamba mwanamke, unapokuja, mimi kazi zangu ni hizi, kuna siku napata, kuna siku nakosa, uko tayari kuishi na mimi katika hali hii?
Ndiyo.
Aingie katika ndoa na matarajio ya kihakika. Sasa
Ajue huyu unaingia katika huu mkataba, lakini Kuna vitu lazima inabidi nitarajie ama nikubaliane navyo.
Na mwanamke akwambie uhalisia wake, pengine hajui kupika na nini, lakini kila time anaoda Glovo. Unapata biriani laki sawa, lakini siku akiwa ndani unaona biriani mbona imepotea tena.
Anasubiria wala unatoka kazini, akwambia tayari nishaandaa leo nimekuandalia biriani, kumbe ameoda Glovo.
Anasubiria, Hamna chochote. Sasa inabidi tuwe waqiiyin kwa Kiarabu, yani tuwe ni watu wanaoishi reality na ukweli.
Naam.
Na kikubwa ni nini? Kama tulivyoashiria, tulikuwa katika msingi huu wa subra, ya kwamba mitume wanatufunza sisi, hasatan Nabii Ayub ambaye ni Jabalu Sabr, ni mlima wa subra, na mtume naye ametafawak katika subra.
Naam. Ndio.
Tunatumia tu mfano wa Nabii Ayub, ni jinsi gani alisubiria miaka yote hii. Wanazuoni wengine wanasema ni miaka 3, wengine wanasema ni miaka 6, wengine wanasema 7 kuendelea. Lakini cha muhimu ni darsa hii ya subra tunayoipata kutoka kwake. Alisubiria, watoto wake wakafariki na mkewe akawa anamsaidia katika baadhi ya mambo na vitu hivi vyote, lakini mwisho Mwenyezi Mungu alikuja akafanyaje? Akamponya maradhi yake, akamrudishia familia yake, yule mwanamke akarudishwa kuwa katika hali yake ya ujanani na vitu kama hivi. Hii ni malipo ya sabr. Na Waswahili wenyewe wanasema subira huvuta nini?
Huvuta heri.
Utaona katika ndoa yako kipindi ambacho utasubiri, utamwelewa vizuri mwenza wako, utamwelewa mke wako kumbe ni mtu wa aina hii, utamwelewa mumeo kumbe ni mtu wa aina hii. Utapata ni jambo dogo tu, mara nyingine mmekosana kwa kitu kidogo ambacho ukifanya subra ndio itaendelea.
Ndio. Naam.
Lakini ikiwa hauna subra, kitu kichi kidogo unakikuza kinakuwa ni nini? Kitu kikubwa tu. Pata mmekosana kwa nini?
Shukran sana.
Ati oh, chumvi alitia ilizidi.
Naam.
Naam.
Ambapo tunaambiana umefika katika mankuli na chumvi imezidi sana.
Aha.
Mume anakusifia umepika vizuri, lakini chumvi imezidi kiasi.
Aha. Na inabidi uwe na utashi wa kuelezea mambo haya. Naam.
Shukran sana Sh.Suleiman kwa kuweza kutuelezea mengi katika awamu ya kwanza kuhusiana na kwa nini mitume wawe na akhlaq, na katika awamu ya pili tutaangalia mifano zaidi mizuri ya mitume na akhlaq zao.
Naam. Naam.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza kuhusiana na kwa nini mitume wawe na akhlaq umeweza kupata mawili matatu ndani yake kupitia Sh.Suleiman ambaye ameweza kuelezea zaidi kuhusiana na akhlaq za mitume na kwa nini watu walioamini na waliweza kuelewa. Kwa hayo machache mpenzi mtazamaji, atachukua mapumziko, tutakaporudi tuendelee tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Sh.Suleiman ameweza kuongelea masuala mengi kuhusiana na kwa nini mitume wawe na akhlaq njema, na tumeweza kuelewa kuhusiana na mitume kadhaa kama Nabii Yaqub, tumeweza kuelewa pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akhlaq zake. Tutaenda kuangalia pia mifano zaidi katika hii awamu ya pili ya akhlaq nzuri ya mitume. Bismillah.
Naam, asante sana dada Haifa kwa kunipa fursa hii tena katika awamu hii ya pili.
Naam. Karibu tena Sheikh.
Naam, tumeangalia baadhi ya sifa ya mitume, tukiangalia Nabii Allah Ismail ni jinsi gani alikuwa anatekeleza ahadi zake na jinsi gani viongozi wanafaa wawe ni waaminifu katika ahadi wanazozitolea watu ambao wanaofanyaje, wanaoongoza.
Naam. Naam.
Tukaangalia pia Nabii Allah Ayub na subra na jinsi gani sisi wenyewe tunatakiwa kuwa na subra hasatan katika maisha yetu ya kila leo, na itatufaidisha vipi.
Ndio.
Na ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
miongoni mwa Mayahudi kipindi hicho, naam, kuna wametofautiana, kuna wale wanasema ni Madina, kuna wale wanasema ni Makka.
Naam.
Alipotangaza utume wake, kulikuwa na mmoja akipenda sana kumuudhi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuudhi sana. Naam, kila mtume akiamka anapata nyumbani kwake hapo mlangoni takataka, sijui uchafu gani, mambo ya ajabu yote anamfanyia Bwana Mtume.
Kuna matakataka. Ndio. Ndio.
Sasa Bwana Mtume akawa anatoa, yeye anakwenda zake, anafanya nini. Huyu jamaa alikuwa ashajua njia ya Bwana Mtume, kwa hivyo kila siku akifanyaje chakula. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja akaamka asubuhi akakuta hamna. Akajiuliza ni vipi jamaa amebadilika ama namna gani?
Siku ya pili, siku ya tatu pia hakuona. Ikabidi aulize, jamaa yule ananifanyia vitu hivi yupo?
Ndiyo. Yupo.
Akaambiwa jamaa yupo, lakini ni mgonjwa, amepata livu ya lazima, sio kwa sababu hizi ni shughuli yake kila siku anakuja.
Ndiyo. Kila siku hakosi kufanya.
Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanyaje?
Naam.
Kama ni mimi na wewe, kila mtu anakuudhi kila siku na umetoka siku hiyo hayuko, afariki zake, sio?
Ungekuwa ushasema afadhali.
Aondoke duniani aende zake na nini, hata ametupumzisha.
Binadamu. Naam.
Lakini Bwana Mtume anafanyaje? Anakwenda kumtembelea yule Myahudi ambaye alikuwa akimfanyia vitimbi hivi.
Naam.
Pata ni mgonjwa, anamwombea dua, ule jamaa anapata shifa.
Naam.
Yeye mwenyewe asiamini ya kwamba wewe kila siku nakufanyia maudhi ya namna hii,
Na leo umekuja kuniombea nipate shifa.
leo umekuja kuniombea nipate shifa na nimepona. Inabidi anafanyaje?
Ndiyo.
Anasilimu, anasema nimeamini ya kwamba wewe ni nini?
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe ni mkweli. Sasa hii yote ni nini? Ni maadili. Kwa maadili yake mema watu wakawa wanafanyaje? Wanakubali Uislamu. Lakini lau mtume angelikuwa ni bilaks, lau mtume angekuwa ni tofauti, ni kinyume na hichi.
Hakuna mwenye angemwamini wala kukubali dini ya Uislamu.
Sasa kwa sababu mtume akiwa ni mtu anataka revenge, ama ikiwa wewe ni kiongozi unataka kuchukua dini kuwalipizia na visasi watu ambao wako chini yako, basi utakuwa ni mtu ambaye watu hawapendi kukaa na wewe, hawapendi kufanya kazi hiyo.
Ulichofanyiwa. Kweli. Kweli.
Maana leo mfanyikazi akikosea na wewe ndio bosi pale, unaanza kumchukulia mshahara wake, unapunguza, unafanya nini, unakuwa mkali naye na vitu kama hivi. Watu wataambiana bana, usiende katika kampuni ile, usiende kufanya kazi kule.
Ndiyo.
Kwa nini? Ukikosea kidogo tu ushakatwa mshahara.
Ushakatwa mshahara.
Na sisemi kwamba wafanyikazi wana uhuru wa kukosea watakapotaka, lakini kuna ile fursa mtu ambaye anafaa awape wafanyikazi kufanyaje ili wapate kuwa kugrow na kujirudi nafsi zao wenyewe.
No. No. Ndiyo.
Kwa hivyo kutoka kwa Bwana Mtume tunajifunza mambo haya ya kuwa mtu akikutendea uovu fanya nini? Mlipize kwa wema.
Kwa wema.
Kisa kingine cha jamaa alikuja pia miongoni mwa Mayahudi, akamvuta Mtume, alikuwa amevaa nini scarf kama hii, akamvuta Mtume kwa nguvu mpaka ikamtoa nini alama.
Alama.
Akamwambia Muhammad, vipi? Hebu hizo ngamia ambazo si zako, hizo ni za Mungu amekupa, nataka zinibebee tende zangu na nini na shairi ambayo alikuwa amevuna, vipando hivyo. Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wameshakasirika, wanasema wewe unamvutaje mtume namna hii mpaka unamfanya inabidi tukukung'ute sasa hivi tukutie adabu.
Ndiyo. Maana ingekuwa ni kama hali halisia yetu ya sasa hivi. Ungekuwa ushapigwa hapo mpaka
Na mwafikirie wewe ndo rais wa nchi alafu umekwenda kumshika hivyo na wale jamaa wako pale na takasusi yao yani ni kuwakung'uta watu, yani amesomea kukuchapa.
na kuna walinzi hapo. Kabisa. Ungekuwa ushaisha. Hata jela umewekwa.
Hakuachi. Lakini bwana mtume pamoja na watu wamekasirika, wanataka kuvamia, akasema nini? Wachaneni naye, mali ni ya Mwenyezi Mungu na hivi ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Haya, leta hivyo vitu vyako, vitio kwenye ngamia, aondoke navyo.
Ndiyo.
Mtume akamuuliza, wewe ulivyofanya hivi hukuhofia kwamba nitakulipizia? Akasema la, nilijua ikiwa kweli ndo mtume uliyetabiriwa katika Taurati utakuwa huwezi kulipiza uovu kwa uovu,
Kama pia alikuwa anampima imani
na unalipiza uovu kwa nini?
kwa wema.
Kwa wema. Akasema sasa hivi nimehakikisha kwamba wewe ndo ule mtume ulifanyaje, umetabiriwa.
Uliotabiriwa.
Lakini ufikirie angekuwa ni mtume ambaye analipiza uovu kwa uovu, kipindi ambacho yeye tayari ana watu wamemzunguka,
Asingeaminika. Asingeaminika.
sio? Si leo tukipata ni watu wawili watatu ambao ni watu wetu wa karibu tuko nao, tunasema leo hebu mtu anikosee nimuonyeshe. Lakini bwana mtume pamoja na kwamba alikuwa na ufuasi mkubwa, watu ambao wako tayari kumpigania yeye, alikuwa akisema la, mwacheni mtu kama huyu, fanya hivi, na watu wengi wakaongoka kupitia bwana mtume.
No.
Kwa hivyo cheo haifai kumghuri mtu au kuwa na wingi wa watu wanaokuhami.
Maana wengi wanatumia cheo kufanya vitu vingine.
Naam. Naam.
Mtu hutumia cheo kuteka advantage ya watu, mtu hutumia cheo kufanya dhulma mtu, na mtu hutumia cheo pia ile kama mimi ndo kusema.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Hutaki ushauri kutoka kwa yoyote.
Naam. Bali unapata malasafi shadid, pamoja na kwamba unapata kuna watu wengine hata si kwamba anasubiri afanyiwe uovu ili alipe, yeye mwenyewe anaanza kuwa muovu bila asasi, yani kwamba yeye ana cheo tayari ameshakuwa nini, muovu.
Ndiyo. Kweli.
Unapata recruitment ya kazi fulani, mtu anakuambia hebu leta pesa kiasi fulani.
Na labda hata hahitaji pesa.
Aha. Ama kama wewe ni mtoto wa kike na umekuja kutafuta kazi, anakuambia kazi utapata, lakini kwa sharti.
Ni vitu ambavyo vinatokea.
Na hata kwenye vyuo vikuu ni vitu ambavyo vinasimuliwa kwamba lecturer anakunyima baadhi ya alama, anakuambia ikiwa unataka kufaulu mtihani huu lazima ufanye kitu fulani.
Nifanye kitu fulani.
Naam, hiyo yote inaonyesha watu hawajajifunza kutoka kwa mitume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtume wa Mwenyezi Mungu cheo chake hakikumghuri kikamfanya akajihisi ya kwamba yeye ndio bora kushinda watu wote na nini.
Kweli.
Mwambie ulipokuwa ukiingia kwa bwana mtume ulikuwa huwezi kupambanua ya kwamba huu ndo bwana mtume na huu ndo swahaba, wote wako katika level moja.
Moja.
Waona? Kwa hivyo cheo haikumghuri bwana mtume, na sisi ikiwa tutajifunza maadili mema kutoka kwake, basi vioo vyetu visitupeleke mbio, tukasahau ya kwamba sisi pia ni binadamu kama wenzetu ambao wanakuja.
Wow.
Ni mtu ana mahitaji yake, ana dhiki, ana shida, unazidi kumpitisha katika shida zingine ili aweze kupata mambo yake.
Tiki.
Na muamala huu pia upo katika maisha ya Bwana Mtume na tunajifunza hivyo. Jambo lingine ukija kuangalia katika maisha, hasatan watu wenye elimu, ni jinsi gani wanaamiliana na watu wasokuwa na elimu.
Ndiyo. Na elimu.
Sasa elimu yoyote ile, iwe ni elimu ya dini, iwe ni elimu ya kidunia na sayansi na mambo mengine, elimu pia haifai kukughuri ukajiona kwamba mimi ni bora kushinda wengine.
Wengine.
Naam, ukawa unasema Waswahili unajipu yani kwenye makopa yako yani, uko hivi mikono haishuki.
Ndiyo.
Unapata kwamba wewe kwa kuwa una elimu lazima kila mtu akija mkono wako unauweka hapa hivi, lazima ubebe mkono wako wa ubusu, alafu uchukue urudishe tena hapa. Mtume hakuwa
Hakuwa na mambo haya.
na mambo kama haya, pamoja na kwamba sote tunakubaliana kwamba yeye ndo mwenye elimu, hakuna mwenye kufikia katika elimu yoyote ile.
Ni kama imenikumbusha klipo fulani ambayo niliiona. Kulikuwa na shekhe anapita na wakaanza ile kama vile wanavyosema mtu kumbusu mdomo akiinama, kumbusu nini mikono alafu akiinama. Kwa shekhe akamwambia muinameni Mwenyezi Mungu, mimi ni binadamu msiniinamie.
No. Pamoja na kwamba ndio wanafaa kuonyesha heshima kwa, lakini heshima ile usipeleke mpaka ikaonekana kwamba wewe sasa si mtu tena.
Ndiyo.
Wewe umeshakuwa umefikia katika hali nyingine tofauti.
Ndiyo.
Al-Imam Hassan na Hussein siku moja katika pitapita zao wanampata mzee mmoja. Mzee huyu wakimuona katika kutia udhu kwake ana baadhi ya makosa katika swala hili la kutia udhu.
Ndiyo. Naam.
Sasa kama ni mimi na wewe na tuna elimu hii, tunamwambia mzee, umekosea hapo, inafaa ufanye hivi. Na siku zote binadamu ukitumia njia hii mara nyingi huwa hakusikilizi.
Ndiyo.
Sababu sema wewe tayari unajiona wewe ndo mjuzi, mimi nimezaliwa mbele yako, nimeona mashehe wengi kabla ya wewe.
Unajua zaidi. Ndiyo.
Tena tukitilia mkazo kwamba hao ni wadogo bado, Al-Hasan na Hussein bado ni wadogo kipindi kile, na huu ni mtu mzee ana umri wa miaka kadhaa.
Ndiyo.
Unafanyaje? Unakwenda kwa yule mzee, unamwambia tafadhali, tunakuomba uwe judge, ni upi kati ya mimi na huyu anajua kutia udhu vizuri zaidi?
Naam.
Mzee anasema hamna tatizo, watoto wangu, hebu tieni udhu nami nione ni nani mwenye kutia udhu vizuri. Anaanza Hasan alayhi salam anatia udhu vizuri kabisa, udhu unaotakiwa. Kisha anakuja nani? Imam Hussein anatia udhu kama ule ule. Mzee anasema kusema la kweli, nyote mmetia udhu wa kisawasawa, ila na mimi ndo itakuwa na matatizo katika baadhi ya vitu katika udhu. Naomba na mimi pia mnifanyaje, mnifunze, lakini nyinyi mmetia udhu vizuri. Kwa hivyo mzee anajifunza kutoka kwao, lakini kwa njia ambayo si direct kuambia wewe mzee, angalia hujasoma wewe, udhu gani unaotia, huna swala, kama tunavyofanya sisi siku hizi kuwakaripia watu.
Kibri.
Inabidi tunatafuta mbinu ya kuwafikishia watu ujumbe huu, ujumbe ambao ni wa nani? Wa Bwana Mtume. Kama tulivyoambiwa kwamba lau mtume angekuwa ni mkali, si mpole kwa watu, hana huruma, hawaelekei kwa uzuri, basi watu wasingefata dini yake. Sisi ambao tunadai kwamba ni maulama, na sisi bado ni wanafunzi, lakini kwa wale ambao wanadai kwamba sisi ni maulama, inabidi wajue kwamba ulama warathatul anbiya, ya kwamba maulama ni warithi wa mitume. Sawa, ni warithi wa mitume katika masala yapi? Ni warithi wa mitume hasatan katika swala hili la maadili. Maadili yetu tunabidi tujitahidi kabisa tuwe na maadili kama ya nani? Ya mitume.
Mitume.
Tuwe ni watu wenye subra, tuwe ni watu ambao tukitoa ahadi tunatimiza, tuwe ni watu wapole katika masala haya ya kufanyaje, ya kufikisha dini.
Ndio.
Tusiwe ni watu wenye hasira, watu wenye kuona wenzetu hawafai katika dini, huyu hajui kuswali ataniambia nini, huyu anakwenda zake motoni, vitu kama hivi tujiepushe navyo. Kwa hivyo viongozi inabidi tujifunze kwa nani?
Kwa mitume.
Kwa mitume alayhi salam.
Ndio.
Naam.
Shukran sana Sheikh kwa kuweza kutufafanulia zaidi kuhusiana na mifano ya akhlaq nzuri za mitume.
Naam.
Naamini tumegusia baadhi ya mitume, naamini katika mitume kunao waliona zaidi.
Na bado yani hatumalizi leo kamili vipindi.
Ni kweli ni topic ndefu sana, lakini kwa hii ya leo acha tukatie hapo insha Allah.
Naam.
Kipindi kijacho tutaweza kuendelea zaidi na masuala mengi kuhusiana na akhlaq.
Naam. Ahsantu.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili umeweza kupata mawili matatu kutoka kwa Sh.Suleiman ambaye ametuelezea akhlaq za mitume na ni vipi sisi kama Waislamu ama wewe mpenzi mtazamaji unaweza kuyaiga, kwa sababu tabia ya mitume ilikuwa ni ya ukarimu, ya subra na wenye kupenda watu, walikuwa hawana madharau. Na sisi pia ili kupata njia iliyo halisia na njia nzuri ya kuweza kuelimika ni tuweze kuwaiga tabia zao. Na kwa hayo machache, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.